Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa bwana, Tiffah ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz ameweza kuonyesha zawadi aliyonunuliwa na babake Diamond Platnumz. Kama unavyojua, Diamond bwana ameweza kuonyesha upendo mkubwa sana kwa Tiffah kwa kuweza kumnunulia simu aina ya iPhone Pro Max, au sio? Simu hiyo imeweza kuonyeshwa na Tiffah mwenyewe kupitia IG yake, na pia ameweza kuonyesha kwamba yeye anamkubali sana na hata baba yake aliweza kumposti. Na hii habari kwa bahati mbaya ilinipita, lakini nikaona anyway kidogo niwaelezee. Kutokana na mambo ambayo yanaonekana kwa kipindi hiki, Zari ameonekana kuonyesha mapenzi ya dhati kwa mwanaume mwingine, na ingali Diamond kwa sababu yuko na Zuchu. Tunaona Zari ameonekana kuwa serious sana na huyu jamaa mwingine ili tu kuweza kumrusha roho Diamond Platnumz kwamba yeye pia hayumbishwi na chochote ambacho kinaendelea huku Tanzania, Diamond akionekana kuwa karibu na Zuchu. Sasa Diamond akaona isiwe tabu, akaona kidogo kidogo aligeze kamba na kuonyesha mapenzi ya dhati kwa binti yake Tiffah, kwa sababu tunaona wamekuwa wakiishi mbali sana. Yani South Africa na Tanzania ni mbali sana, distance ni kubwa, na tunaona Diamond akaona isiwe kesi aweze kumnunulia mwanae simu aina ya iPhone. Na simu hii kiukweli, kwa bei za dukani ni iPhone 14, yani iPhone 14 Pro Max, ambapo dukani tunaelezwa kwamba ni pesa ndefu sana. Yani pesa ndefu sana, yani ukiongeza pesa kidogo tunanunua gari, au sio? Ni zaidi ya milioni 3, simu ambayo ina yenye thamani ya zaidi ya milioni 3. Ni kitu ambacho Diamond ameona binti yake sasa hivi amekuwa na ameona ni wakati sasa hivi wa kuweza kumpa simu yake mwenyewe, kwa sababu ashajua matumizi ya simu na pia anajua ni namna gani ya kutumia simu, na inaonyesha kabisa kwamba Diamond ameona kwa umri aliofikisha Tiffah ni wakati sasa hivi wa kuweza kumiliki simu yake. Ikumbukwe Diamond miaka ya nyuma wakati alipokuwa na mgogoro na Zari aliwahi kuwa na changamoto ya kumpata Tiffah hewani, kwa sababu hata mama yake mzazi Tiffah, nazungumzia Zari, alikuwa hahitaji kabisa Diamond aweze kuwasiliana na watoto, kitu ambacho Diamond alikuwa anafanya, alikuwa anatumia nguvu nyingi sana. Kwa hiyo alikuwa anamtumia hadi mtoto wa Zari kwa siri sana ili aweze kuongea na Tiffah. Kwa hiyo sasa hivi Diamond hahitaji mambo mengi sana kuweza kumtumia mtu wa pembeni kuwasiliana na mtoto wake, basi akaona isiwe kesi, basi aweze kumnunulia mtoto wake simu ili waweze kuwa wanawasiliana ana kwa ana na wawe wanapeana taarifa mbalimbali, lakini pia wawe wanazungumza, kwa sababu mawasiliano ni kitu ambacho kimebakia pekee kwa Diamond kuweza kumuona Tiffah live. Na hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ana mapenzi ya dhati sana kwa binti yake, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond hahitaji masiara kabisa kwa binti yake, na ndio maana akaingia mfukoni na wala bila kupepesa macho akawa anamnunulia binti yake simu. Hii yote tu kuweza kuwa karibu naye, lakini pia kuweza kuwasiliana naye na kujua anaendeleaje. Ikumbukwe Tiffah anaishi na mamake South Africa, lakini pia Tiffah katika makosa ambayo Diamond anasema pengine anajilaumu ni pengine labda sio makosa yake, lakini Zari alichokifanya aliweza kumfanya Tiffah kama raia wa South Africa, kitu ambacho kimeweza kumfanya Diamond kuweza kunyong'onyea na pia kumfanya ajisikie vibaya, kwa sababu kwa jinsi mtoto wake anavyompenda alitamani awe raia wa Tanzania, lakini kipindi kile Zari aliamua kumkomoa Diamond na watoto wote, akaamua sasa kuwafanya kuwa ni watu kutokea South Africa. Kwa hiyo manake Tiffah sio Mtanzania, kwa hiyo sasa ni haki ambayo Diamond ameweza kupokonywa. Kwa hiyo sasa inaonekana kabisa kwamba Diamond anapambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha anakuwa karibu na binti yake, kwa sababu tayari sio Mtanzania na hata akija Tanzania anakaa kidogo then anarudi South Africa kutokana na sheria za nchi na nchi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo Diamond ameonekana kabisa kwamba kutofurahishwa na kitendo alichofanya Zari, lakini pia akaona isiwe kesi aweze kumnunulia simu. Kwa hiyo hii itakuwa ni hatua nzuri sana kwa Diamond Platnumz kuweza kuwasiliana na binti yake kwa ukaribu sana, kwa sababu kwa muda mrefu tunaona hata Tiffah mwenyewe aliweza kusema kwamba Baba kwa nini umemtenga mama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna visasi vya hapa na pale. Kwa hiyo hata Zari kuwa na mwanaume mwingine sasa hivi ni kama kisasi tu kwa ajili tu ya kuweza kumuumiza roho Dangote, au sio? Kwa hiyo ndio habari ya leo. Una maoni gani kuhusiana na simu aliyopewa Tiffah na baba yake? Nashukuru sana kwa time yako. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.